Kufuatilia jitihada mbalimbali ambazo zimefanywa na TANAPA pamoja na wadau kwenye kudhibiti moto ambao ulizuka katika hifadhi yetu ya taifa ya Mlima Kilimanjaro siku ya Jumapili. Na nimepokea taarifa na sasa niko naelekea field kwenda kuangalia kama tumefanikiwa kwa 100% ama bado kuna mabaki mabaki ya hapa na pale. Lakini kwa kiasi kikubwa, kwa taarifa ambayo tumepata asubuhi ya leo ni kwamba moto tumefanikiwa kudhibiti kwa kiasi kikubwa. Jana nilisema kule kwenye mtandao kwamba tuwaombee dua wapiganaji wetu ambao wako site usiku na mchana wakipambana kudhibiti moto. Wengine walidhihaki akasema dua kwenye kudhibiti moto, nenda kazime moto mlimani bana wewe, dua hazisaidii. Lakini mimi nashukuru leo mvua imenyesha, kwa hivyo hata kama kungekuwa kuna mabaki mabaki, manake Mungu amejibu dua yetu. Moto umefanikiwa kwa kiasi kikubwa kudhibitiwa, na leo kinachofanyika kimsingi ni ukaguzi kama kuna mabaki mabaki ya moto ya hapa na pale. Lakini pia Mungu ameleta mvua usiku wa leo, haikuwa kubwa sana, lakini walao imetusaidia kuweka uhakika kwamba hakutokuwa na mabaki ya moto kwenye udongo ule ambao ama majivu yale ambayo yamebakia bakia katika eneo ambalo liliwaka moto. Kwa hivyo tunazidi kuomba Watanzania waendelee kuombea dua wapiganaji wetu, lakini pia tuzidi kuomba mvua inyeshe huku mlima Kilimanjaro ili moto huu iwe historia na usirudi tena. Lakini jambo la pili ambalo ninapenda kusema ni kutoa shukrani zangu za dhati na pongezi kwa uongozi wa Tanzania National Parks TANAPA ambao uko chini ya Dr. Alan Kijazi kwa kazi kubwa ambayo wamefanya kuleta pamoja nguvu za wadau ambao wameshiriki kwa kiasi kikubwa kudhibiti moto huu. Lakini pia kwa niaba ya serikali natoa shukurani za dhati kwa wadau wote waliojitokeza. Sintoweza kuwataja wote, maanake nikimsahau mmoja anaweza akaona yeye hajathaminiwa, lakini kwa kiasi kikubwa ninawashukuru sana wananchi ambao ni majirani zetu ambao wamejitokeza kuja kushiriki na sisi pamoja zoezi hili, lakini pia serikali ya mkoa wa Kilimanjaro pamoja na serikali za wilaya zake wamejitolea, askari wa jeshi la akiba, lakini pia wataalam kwa kuja kuungana na sisi kwenye kupambana na moto huu. Lakini pia askari wa jeshi la zimamoto, bila kusahau askari wetu wenyewe, wanafunzi wetu wa chuo cha uhifadhi wa wanyamapori Mweka, lakini pia wadau wetu WMA ya Endowment ambao wote kwa pamoja wameungana na wananchi majirani kuja kusaidia kudhibiti moto huu. Na wadau wengine, kampuni za waongoza watalii na wale tour guides wenyewe moja kwa moja, tour operation companies mbalimbali zimejitokeza, Alteza, Sha, Asante Tours pamoja na Zara Tours, wote wamekuja na wengine ambao pengine sijawataja. State Aviation wamejitolea helicopter ambayo imekuwa ikizunguka kutupa taarifa za maeneo ambayo moto bado upo, na asubuhi hii pia wataruka kwenda kuangalia extent ya damage, lakini pia maeneo ambayo bado yana moto. Kwa kweli wote hawa ninawashukuru na kuwapongeza sana kwa mafanikio haya ambayo wameyapata.